This is FGA News of FGA TV. First, let's get news headlines. Fountain Dodoma have launched the computer lab this week. In the Dira ya Wiki, we have prepared to you the recap of Fountain Gate students' performance at Chigogo Music Festival. In sports and entertainment, Fountain Gate FC signed young star for 5 years deal. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happened inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Faraja Daniel. Welcome. Fountain Dodoma Pre and Primary School have launched the computer lab this week. Mwantumu Ali reports more.
Modern and well-designed computer library has established at Fountain Dodoma Pre and Primary School early this week. ICT manager Mr. Awad Said has explained over the new computer lab.
Jina langu ni Awad Said, ICT manager wa Fountain Gate. Tuna furaha leo tumeanzisha lab yetu officially Fountain Dodoma Pre and Primary School. As you can see our lab, it's good, ni mzuri na kompyuta zetu zipo karibu 20 za kuanzia, zote ziko connected na internet. Kwa hivyo wanafunzi wetu, as you can see them, they are happy. Wameanza leo kuingia lab na kufata timetable zao za classes za computer. Classes za computer hapa sisi zipo za theory, zinafanyika madarasani, lakini zinaambatana na madarasa ya practical ambao wanafunzi wanakuja kusoma practically vile vitu wamevizungumza kwenye madarasa. Vile vile kompyuta zetu ziko very rich na library. Inside kuna folders nyingi, kuna folders za academic books, vitabu vya tai vya kawaida kuanzia preschool mpaka grade za juu. Vile vile kuna vitabu vya miscellaneous, vitabu vya encyclopedias ambao early childhood encyclopedias za animals, za plants, vehicles, vegetables. Kwa hivyo encyclopedia nyingi. Zipo storybooks za preschool, Cinderella, Rapunzel. Zipo storybooks za wanafunzi wakubwa grade za juu. Kwa hivyo tuna support literature kwa wanafunzi wetu pia. Ya, na vile vile tuna mpango wa kwenda digital kwenye shule zetu. Tumeanza na lab, wanafunzi wetu very soon watakuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Unaona, watakuwa na uwezo wa kutengeza documents kubwa kubwa, presentations, kwa sababu syllabus yetu imekuwa integrated na ICT. Unaona, na syllabus ya serikali pia wana support ICT. Kwa hivyo tuko kwenye sehemu sahihi na wanafunzi wetu, as you can see them, wako interested sana na wako curious. Unaona, kwa hivyo we are happy tumeanza madarasa haya kama vile shule zetu zote zilivyokuwa.
On other hand, pupils were excited to have the computer lab as they have shared their feelings.
My name is Marcel Nanusha Kamba. I am the head girl of Fountain Gate Academy, and I'm so happy that we have received this new class. We're learning about how to use desktop computers. We're so thankful that they're teaching us at a young age so that even when we grow up, we will know how to use computers and we won't get trouble in using them in levels like universities and other levels. Even the people who are going to work as lawyers, they won't be new when they're reading the cases or when the cases are sent to them in the computers. They will be able to use them and understand their cases. And even when we grow up, we'll remember the knowledge that we got at this young age when they taught us how to use computers. I advise all the parents that their children are studying at Fountain Gate Academy to bring their children in this new program, which can help their children to get more knowledge, not only by using books. For the children in class 6 or class 5 who are learning in their books how to use the computers, here they get to do it practically. And I advise the parents to keep bringing their kids here because it can help them even during their future.
My name is Andy. I'm in standard 5 and also I'm just a normal pupil. About this computer, I'm so happy because of them. They help us to learn new things, to entertain us with the stories, and And also to learn about encyclopedia, about animals, nutrition, soccer, and etc. The thing that I'm advising their parents to do is to take their kids because their kids can learn better from our advanced teachers and also computers, our new computers. Also to advise my fellow pupils to enable them to use these computers, because these computers can make them to learn new things and also for some things in the textbook we cannot understand, we can just use these computers. Also another great thing about this computer, our teacher can also help us to use them. For example, there are teachers that are helping us.
The efforts to make Fountain Gate schools in digital mode is really happening. Reporting from Dodoma, Mwantumu Ali Omari, FGA TV.
Thank you so much, Mwantumu Ali, for the reports. Fountain Gate students participated in Roots and Shoots program last week. Marasi Ndefula reports more.
On Saturday last week, Fountain Gate Dodoma Schools managed to participate in successful Roots and Shoots program held at Kisasa, Dodoma. After the program, teacher and students from Fountain Gate shared their views on what they have learned.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Frenki Azaria Samuel, ni mwalimu wa Fountain Gate Dodoma High School, lakini pia ni mlezi wa klabu ya Roots and Shoots Fountain Gate High School. Leo tumetembelea shule ya Dodoma Viziwi, tulikuwa tuna programu ya kuja kujifunza namna ya utunzaji wa mazingira, na hii imetusukuma sisi kama taasisi ya Fountain Gate kuja kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu pia Fountain Gate ni miongoni mwa mdau mzuri sana wa mazingira, hususan mtu akifika shuleni kwetu ataona namna gani mazingira yanavyovutia na anaweza akajifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia ukija kwa upande wa pili, hata rais wetu wa hizi taasisi za Fountain Gate Mr. Jafet Makau ni mdau mzuri sana wa mazingira. Yeye huwa anaamini sana katika utunzaji wa mazingira, lakini pia utunzaji wa miti ambayo inazunguka mazingira yetu ya shule. Ndio maana pia ukifika hata Fountain Gate huwezi kukuta mti umekatwa. Utakuta jengo limeukwepa mti, lakini mti unaendelea kukua ili kuweza kuboresha mazingira yetu zaidi. Kwa kupitia upenzi wetu wa Fountain Gate kwenye swala la mazingira, tumeona pia tuje tupate fursa ya kujifunza zaidi ili tuweze kuboresha zaidi mazingira yetu. Na niseme tu kwamba kwa leo tumejifunza vitu vingi zaidi na mazuri yanakuja kwenye utunzaji wa mazingira yetu ndani ya Fountain Gate, Fountain of Knowledge, Wisdom and Talents.
Kwa majina naitwa Nancy ni Mchau, natokea Fountain Gate. Leo nimejifunza jinsi ya kupanda miti na umuhimu wake kwenye jamii yetu.
Kwa majina naitwa Michael Terence Mweli, nimetoka shule ya Fountain Gate High School Dodoma. Leo katika siku hii nimejifunza kwamba tunatakiwa kutunza mazingira yetu ili tuongeze ufanisi katika maisha ya binadamu na pia soko ya mtu.
Fountain Gate Schools always offer skills outside the school. Malasi Ndefula, FGA TV.
Thank you so much, Marasi Ndefula, for the reports. Fountain Gate Manyara conducts academic exhibitions. Christian Bunde reports more.
The uniqueness of Fountain Gate Schools in having a creative means for teaching pupils on their schools. This offers us to find out one of their creative means known as academic exhibitions, as students show their academic superiors.
The match between PSG and Chelsea at Miami, Florida, located at 75 degrees west, while in Tanzania we watched the match at night.
It was Mruki. Mruki is located, Tanzania is located 45 degrees east. The time of Tanzania, it was 10 o'clock p.m. Miami, it is located 75 degrees west. The time of Miami, we are not having. So we are going to calculate the time of Miami using this chart here, place, longitude and time. Mruki, it was 45 degrees east. Time of Mruki, it was 10 o'clock p.m. Miami, it was 75 degrees west. But we are not having its time.
Because they are located in different longitude lines, we are going to add. But if it was located at the same longitude line, we are going to minus. So this one, it is located in this one east and this one west, so we are going to add. We have that 120 degrees. So as we were studying geography, 15 degrees is equal to 1 hour. As you can see, each longitude line is differ for 15 degrees. Degrees is equal to 1 hour. So this one is degrees and this one is degrees. So we are going to put degrees at the same place. 120 degrees. So here, let's use x. We are going to place multiplication. 15 degrees times x is equal to 1 hour times 120 degrees. We are going to over by 15 degrees. Here we are going to over by 15 degrees. Here we are going to simplify. 15 and 15 cancelled. Here degrees and degrees cancelled. 120 times 1 hour is equal to 120 hours out of 15. So we are going to divide here. 15 degrees. So 15 times 1, 15. 15 times 2, 15 times 3, 15 times 8. We are going to put by 8. So it will be 120. So x is equal to 8 hours. So it means the Tanzania it is different with Miami, Florida for 8 hours. So we are going to draw these longitude lines. So here we are going to put here 0 degrees. Then 15. So we are going to simplify. We are going to write here till we will reach in 120 degrees. So here we are going to write 45. And here 75. The same thing here. So this one it is in east side, and this one here it is in west side. So Tanzania it was 45 degrees east, this one, which it was 10 o'clock p.m. While in Miami, Florida it was 75 degrees west, this one. So when we are going far away from this one, when you are going farthest away, you are going to minus. But when you are going ahead to the sun or ahead in time, you are going to add this one, you are going farther, farther away. So you are going to minus. So it will be 10 o'clock p.m. minus 8 hours. 8 minus 10 it is equal to 2. There we saw in Tanzania it was 10 o'clock p.m. at night, but here it was 2 o'clock p.m., so it was afternoon.
At Fountain Gate Schools, pupils are in benefit of understanding different issues as they learn through creative means. Reporting from Fountain Gate Dodoma, Christian Bundegucha, FGA TV.
This news gives us a time to get a short break. When we come back, we will continue. But keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
Fountain Gate jumba la vipaji mwenzenu siamini.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
Dear viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it's time for Dira ya Wiki. On Dira ya Wiki, this week we have a recap of Fountain Gate Dodoma students' performance at Chigogo Music Festival 2025.
It was 2 days of telling the world the beauty of Fountain Gate Schools in talent development through the Arts and Cultural Festival, namely Chigogo Music Festival, held at Chamwino, Dodoma. The amazing performance at Chigogo Music Festival was a result of good preparation they had before this scene. Students from Fountain Gate shared their views as they had good time learning new experience.
Kwa majina naitwa Mariam Nakimera Haman na ni mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary Dodoma na ni traditional dancer pia, na niliweza kushiriki Chigogo Festival ambayo ilikuwa ni tamasha iliyounganisha makabila tofauti tofauti. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki hii festival, ila nimeweza kujifunza vitu vingi kama kupiga ngoma, kuna dances tofauti tofauti ambazo nimejifunza na nimeweza kujaribu kujifunza hata lugha ya Chigogo kidogo kidogo. Na nimefurahia kwamba sisi kama Fountain Gate tumeweza kushiriki kwenye hii festival, maana tukiendelea kushiriki kwenye festival kama hizi tutaweza kujifunza vitu kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Rumaisa Amur na ni mmoja wa washiriki wa kikundi cha Traditional Dance. Tarehe 26 na 27 tulishiriki tamasha la Chigogo Festival ambalo lilifanyika Dodoma, Tanzania, ambalo liliunganisha makabila yote. Kulikuwa kuna Wagogo, kulikuwa kuna makabila mengi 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 tofauti. Na sisi kama wanafunzi wa Fountain ambao tunacheza traditional dance tulifurahia sana kualikwa katika hiyo tamasha kwa sababu tuliweza kujifunza mambo mengi sana. Tulijifunza kama kuna makabila mengi mengi yapo ambayo yanajua kucheza ngoma tofauti tofauti. Kwa hapa shuleni sisi tunajifunza ngoma ya Kigogo, lakini tulivyoenda kwenye hilo tamasha tulijifunza ngoma zingine za makabila mbalimbali na tuliweza kuona na kushuhudia yani ngoma zinavyopigwa kwa makabila tofauti. Na sisi kama watoto wa Fountain ambao tunacheza tradition tulifurahia sana kwenda kuona mazingira ya kule na watu wanavyoishi. Na pia kuna baadhi ya chakula ambayo yani mimi binafsi sijai viona kabisa. Nilivyoenda kule kuna ile tamasha nikaviona. Kwa mfano sukari guru. Mimi sikuwahi kuona sukari guru jamani. Lakini nilivyoenda nikaviona. Na pia tulijifunza vitu vingi kama hivyo. Na pia naishukuru shule yangu kwa kuweza kufanikisha sisi watu wa traditional dance wa Fountain kwenda kushiriki katika hilo tamasha na kugundua makabila mengi mengi tofauti na kupata tu experience nyingi.
The guest of honor, Minister of Arts, Culture And Information Honorable Professor Palamagamba Kabudi was excited to participate in the festival as he used Gogo language to speak.
Wenyu manyire wanje wakiuza aluchinyamie kanyi za wanzuko wenyu, lakini yanyi wose mmanyire wagogo no chitange nyine lazima tila mse wanzuko wenyu lekanani na wala msa wanzuko wenyu, lakini ekenye temnenele sana na chela kuza zuwali chachi na mkungano na wose chali chalonjero chipite mu mawilaya getu koji Nyamtondo na lawai Dodoma na pita Chilosa mungano wa pita Biswanu na Mdala Rais Samia Suluhu Hassan alucha malaho naanza kanyi muhinzo wakuza hano na mzila matuka menji holekana chela ngo mnene aje sana, lakini kwangu ne zuwali nyemo mbaha mno. Hey, tewaliwa mbeka mbeka zuwali nyemo sana nane leo nani likukaya na waona Wahinza na Wazerelo, lakini Wadala nao walimumo naona na Nindo. Kwa hiyo kulumba sana kwamba cheona ayu keni muni ayu mbeka muno ayu mzerelo ayu wachamwino ayu yakitata sana sawagogo soko manyire wanje kwa kihundika mgogo cha aneseli ni mgogo, lakini ayu keni muni kose kuja kupita mabu hambabite Marekani mwene mgogo na swali nyemo ya wachema watumami yawe wose wazaa waone wale na yawilie. Kwa hiyo nagwe keni muni mkulumba sana, lakini nayo mlonji ayo magwe msimu chigogo mlonji nayo mlonji ayo hagula mlonji mswano sana ya nyemo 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 nyemo.
Thank you for your time following up the Dira ya Wiki. My name is Savian Kimaro. See you next week.
Thank you, Savian Kimaro, for Dira ya Wiki segment. FGA TV viewer, let's get a short break. When we come back, we will join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
Fountain Gate jumba la vipaji mwenzenu siamini.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Faraja Daniel, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. You're welcome. Fountain Gate FC have signed a young talented star for 5 years deal. Junior Victor Kizito has more information.
Speaking during the press conference, Fountain Gate FC President Japhet Makau has announced the signing of Under-17 national team youngster for 5 years deal.
Leo rasmi tunamsajili na kumpandisha mchezaji wetu kuingia kwenye professional football, Isa Juma Abushiri. Huyu ni kijana wetu ambaye amekuwepo kwenye Sports Academy na shule zetu za Fountain Gate kwa zaidi ya miaka 6 tangu tulipotambua kipaji chake na tukamchukua na kumwendeleza kwenye program zetu za Sports Academy na tukamwingiza kwenye shule zetu, akasoma kwenye shule za Fountain Gate mpaka alipomaliza kidato cha 4 na baadaye akajiunga na program za TFF, TDS na kuchaguliwa kwenye timu ya taifa ya Chini ya miaka 17. Alikuwa mmoja wa vijana waliokwenda Ivory Coast kwenye timu ya taifa ya vijana, na kutokana na mwenendo wake mzuri tumeona ana future kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na hivyo sisi kama Fountain Gate ambao kwa kweli huwa tunathamini sana kutoa nafasi ya vijana, tumempa nafasi ya kumsajili kwenye timu yetu kubwa. Kwa hiyo kuanzia msimu ujao Isa Juma Abushiri maarufu kama Chuga au Junior mtamuona kwenye timu yetu ya senior team akiwa ni mmoja wa vijana wadogo sana kuweza kusajiliwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa mipango yetu ya kuhakikisha kwamba tunawapa vijana nafasi ya kucheza na kuonekana na kuweza kutengeneza maisha yao ya baadaye. Basi hilo ndilo ambalo limetuleta hapa. Pamoja na mimi tuko na Juma mchezaji wetu, lakini vile vile tuko na mama mzazi wa Juma kwenye tukio hili.
After they announced, the player revealed himself to fight for the club in the chapter of profession football.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kupata nafasi hii katika timu yetu ya senior team. Naahidi kwa viongozi kwamba nitajituma kwa uwezo wangu wote kuonyesha kipaji changu.
Fountain Gate FC continue its domination in youth football development in our country. Reporting from Fountain Gate Dodoma, Junior Peter Kizito, FGA TV.
Thank you so much, Junior Victor Kizito, for the report. Students at Fountain Gate Dodoma Secondary School shared their experience on Chigogo Music Festival 2025. Esther Elias reports more.
Wapigeni makofi na vigelegele Fountain Gate hawa. Asanteni sana wanangu.
Speaking to FGA TV, Fountain Gate students have shared their feeling to participate in Historical Culture Music Festival named Chigogo Musical Festival at Chamwino, Dodoma.
Kwa majina naitwa Mariam Nakimera Haman na ni mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary Dodoma na ni traditional dancer pia, na niliweza kushiriki Chigogo Festival ambayo ilikuwa ni tamasha iliyounganisha makabila tofauti tofauti. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki festival, ila nimeweza kujifunza vitu vingi kama kupiga ngoma, kuna dances tofauti tofauti ambazo nimejifunza na nimeweza kujaribu kujifunza hata lugha ya Chigogo kidogo kidogo. Na nimefurahia kwamba sisi kama Fountain Gate tumeweza kushiriki kwenye hii festival, maana tukiendelea kushiriki kwenye festival kama hizi tutaweza kujifunza vitu kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Rumaisa Amur na ni mmoja wa washiriki wa kikundi cha Traditional Dance. Tarehe 26 na 27 tulishiriki tamasha la Chigogo Festival ambalo lilifanyika Dodoma, Tanzania, ambalo liliunganisha makabila yote. Kulikuwa kuna Wagogo, kulikuwa kuna makabila mengi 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 tofauti. Na sisi kama wanafunzi wa Fountain ambao tunacheza traditional dance tulifurahia sana kualikwa katika hiyo tamasha kwa sababu tuliweza kujifunza mambo mengi sana. Tulijifunza kama kuna makabila mengi mengi yapo ambayo yanajua kucheza ngoma tofauti tofauti. Kwa hapa shuleni sisi tunajifunza ngoma ya Kigogo, lakini tulivyoenda kwenye hilo tamasha tulijifunza ngoma zingine za makabila mbalimbali na tuliweza kuona na kushuhudia yani ngoma zinavyopigwa kwa makabila tofauti. Na sisi kama watoto wa Fountain ambao tunacheza tradition tulifurahia sana kwenda kuona mazingira ya kule na watu wanavyoishi. Na pia kuna baadhi ya chakula ambayo yani mimi binafsi sijai viona kabisa. Nilivyoenda kule kuna ile tamasha nikaviona. Kwa mfano sukari guru. Mimi sikuwahi kuona sukari guru jamani. Lakini nilivyoenda nikaviona. Na pia tulijifunza vitu vingi kama hivyo. Na pia naishukuru shule yangu kwa kuweza kufanikisha sisi watu wa traditional dance wa Fountain kwenda kushiriki katika hilo tamasha na kugundua makabila mengi mengi tofauti na kupata tu experience nyingi.
Thank you so much, Esther Elias, for the report. And here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Let me take you back to Faraja Daniel. Thank you.
Thank you, Abdurrahman Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap news headlines. Fountain Dodoma have launched the computer lab this week. In the Dira ya Wiki, We have prepared to you the recap of Fountain Gate students' performance at Chigogo Music Festival. In sports and entertainment, Fountain Gate FC signed young star for 5 years deal. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I am Faraja Daniel. Goodbye.
I love my school, yo. Fountain Gate. I love my school, yo. Fountain Gate.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania unawatangazia sasa ni rasmi, umeanza usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu. Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma Secondary School, Fountain Gate Academy Pre and Primary School Tabata Dar es Salaam, Fountain Gate Maureen Memorial Morogoro, Fountain Gate Mwanza High School, Fountain Gate Morogoro Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma High School na Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa Dodoma. Usaili utafanyika tarehe 6 na 7 na tarehe 13 na 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika shule zetu zote. Shule zina mazingira mazuri ya kujisomea pamoja na walimu waliobobea katika ufundishaji. Tunaibua na kukuza vipaji vya watoto. Usafiri ni wa uhakika kutoka nyumbani mlangoni mpaka shuleni na shuleni mpaka nyumbani mlangoni. Kumbuka, elimu ni kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba Dodoma 0764 313 200, Morogoro 0719 821 562, Mwanza 0759 149 577 na Dar es Salaam ni 0714 600 007. Fountain Gate Schools, we are the fountain of knowledge, wisdom and talent.